Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Umoja wa Kimataifa, ukipenda kwa lugha ya Kimombo United Nations, umeweza kujitokeza na kukashifu vitendo vya mauaji ambavyo vinaendelezwa katika taifa letu la Kenya. Tangia maandamano ya vijana wa Gen Z yalipoweza kuanza, 50 Kenyans has been killed by the police officers, na hakuna kitu ambacho serikali imeweza kukifanya. Kulingana na gazeti la leo la Daily Nation, linaeleza kwamba Kenya Human Rights wameweza kufanya uchunguzi mpaka maafa ambayo yaliweza kutokea mnamo tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2024. Kwa ujumla Wakenya 50 wameweza kuaga dunia tangia tulipoweza kuanza maandamano. Muungano wa United Nations ambao unasimamia haki za kibinadamu, ukipenda kwa lugha ya Kimombo United Nations, yaani ukipenda kwa lugha ya Kiswahili Umoja wa Kimataifa, idara ya haki za kibinadamu, wameweza kukashifu kitendo ambacho Wakenya wananyanyaswa, wengine wanatekwa nyara, wengine wanapigwa risasi, lakini serikali imetulia. Wasikilize.
We're obviously looking at what is going on in Nairobi and in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. We're also very concerned about reported cases of targeted arbitrary detentions. It is very important that the rights of people to demonstrate peacefully be upheld. As we say anywhere around the world, it is up also to authorities to ensure that those rights are respected and that all incidents of deaths in the hands of security forces be fully investigated, that people be held to account. He urges the police and the authorities and security forces in Kenya to exercise restraint and for the demonstrators to act peacefully.
Serikali yetu ya Kenya huwa inasema kwamba wao wanafuata sheria, lakini hiyo sheria sioni wakiifuata. Sheria ambayo waliweza kuwapa kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani kwamba wataifuata, because President Ruto aliweza kunyoosha Biblia, akanyoosha katiba na kusema kwamba nitaifuata na iwe nguzo ya uongozi wangu. Ameweza kuweka Biblia kando, ameweka katiba kando. Sasa hivi serikali yake inafanya unyama kuelekea kwa Wakenya. Kama President Ruto anafuata katiba, mbona basi maafisa wake wa polisi kipindi ambapo Wakenya wanaandamana kwa amani, maafisa wa polisi wanatumia risasi? Risasi, siongei porojo, risasi. Mbona maafisa wake wanatumia tear gas ambayo ni ya kemikali? Mbona maafisa wake wa polisi wanatumia maji ambayo yametiwa kemikali ya kuwasha? Kumaanisha ameweza kuiweka katiba kando. Muungano wa Umoja wa Kimataifa, jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza hapo Secretary General akizungumza, anasema hivi, kulingana na katiba ya Kenya, because muungano wa Umoja wa Kimataifa huwa wako na katiba ya kila taifa. Katika kipengele cha katiba ya Kenya, huyu Secretary General ameweza kusema hivi, Kenya ama Wakenya wako na uhuru wa kuweza kuandamana peacefully bila ya kuweza kupigwa risasi. Kitendo ambacho vijana wa Gen Z wanakifanya, wanaandamana peacefully, but serikali imeweza kuinfiltrate maandamano ya vijana hawa because hawataki kufanya jinsi ambavyo vijana hawa wanahitaji, and that's why tumeweza kuona violence jinsi ambavyo umeweza kumsikia Secretary General akizungumza.
Violence ambapo serikali imeweza kuhire goons, wale ambao wanatembea na mpini wa jembe. Unaelewa mpini wa jembe ni ule mti ambao unawekwa kwa jembe ili kuweza kukusaidia kulima. Mpini wa jembe wanatembea nao, wanakupata ukiandamana, wanakufungua, wanakuchapa nayo. That is what we call violence, kitu ambacho muungano wa Umoja wa Kimataifa wameweza kukikataa, wamekashifu kitendo hicho cha Wakenya kuweza kupitishiwa madhira kama haya. No one demands aweze kupitishiwa mateso kama hayo. Ikiweza kuangaliliwa vizuri, vijana hawa ambao wanaandamana sio eti kwamba wanataka kulibomoa taifa la Kenya, sio eti kwamba wanataka kuweza kuharibu mali ya Mkenya yeyote. Wanataka kutetea uhuru wa taifa lao. Uzuri ni ule umeweza kumsikia Secretary General akizungumza, anasikitika, kumaanisha serikali yetu haifanye kazi. Serikali haijaweza kuanzisha uchunguzi wakamate wale ambao wameweza kuwaua wananchi hawa. Ukimya wa serikali bila kuunda jopo la kuchunguza wale maafisa wa polisi wenye waliweza kuwaua wao wananchi 50 ni ishara kwamba serikali ndio imeweza kuhusika kwenye mauaji ya hawa Wakenya. Wakenya hawa hawakukuwa na hatia yoyote, walikuwa wanaitakia Kenya yao mambo mazuri. Secretary General wa muungano wa United Nations ama ukipenda Umoja wa Kimataifa anakashifu kitendo cha utekaji nyara wa wananchi, yaani abductions. Kama mwananchi ameweza kukosa, hata katiba yetu inasema hivyo. Kama mwananchi ameweza kukosea, yule mwananchi yuko na uhuru wa kuweza kujulishwa kwamba tunakukamata kwa hili, na muweze kumkamata kipindi cha mchana. Lakini hii serikali ya mtoto wa mcha Mungu, serikali ya pasta, inawaendea Wakenya saa 9 ya usiku ama saa 7 ya usiku, wanabomoa nyumba, wanamkamata yule mtu ambaye wanataka kumkamata, wanamfunga macho, wanamfunga mdomo, wanamwachia tu mapua aweze kupumua nayo. Wakiwa njiani kumpeleka mahala ambapo hapajulikani, wanamchapa, wanamchuna, wakimuuliza maswali. Mkenya yuko na uhuru wa kuremain silent, wa kunyamaza mpaka afikishwe kizimbani, asomewe mashtaka, ajibu ndio au la. Lakini hii serikali inakufunga, inakucharaza ili uweze kujibu maswali jinsi ambavyo wanataka. Hapo ndipo tumeweza kufika. Umeweza kumsikia Secretary General wa muungano wa United Nations akikashifu kitendo ambacho madaktari ambao waliweza kujitolea kuwatibu wale waandamanaji ambao maybe wataweza kupata majeraha kipindi ambapo wanatetea haki zao, lakini serikali inaamua kuwapiga risasi, kuwapiga tear gas wale madaktari ambao wanaandamana, yaani madaktari ambao wanapeana matibabu kuelekea kwa waandamanaji, wanahabari ambao wananasa picha ili kuweza kuwaelezea Wakenya jinsi ambavyo mambo yalivyo nchini Kenya, wanapigwa risasi. ICC je, wanafuatilia haya mambo? International Criminal Courts wanafuatilia haya mambo ambayo yanaendelezwa katika taifa letu kweli? Kama wanafuatilia, wameweza kufikisha wapi uchunguzi wao? Kupoteza Mkenya mmoja, wawili, watatu mpaka 50 ni kitendo ambacho hakitakikani, haswa kipindi ambapo wananchi wanatetea uhuru wao. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya United Nations kuweza kukashifu kitendo ambapo serikali inatumia nguvu kupita kiasi Kuwakamata, kuwaua, kuwatesa, kuwapiga risasi pamoja na tear gas waandamanaji, bila kusaza watangazaji, bila kusaza madaktari. Tupatane kwa kanda ijayo.